الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, na kama mtakumbuka tulikuwa katika mfululizo wa somo la ndoa katika kipengele cha talaka, lakini tukawa tumemaliza, tukawa tumeingia katika mlango unaohusu masala ya eda. Tulisimamisha mwendelezo wa vipindi hivi kwa sababu ya kuandaa vipindi vya kumwandaa Muislamu juu ya kukabiliana na ibada ya somo, na hatukugusa masomo haya yalisimama kwa ajili ya watu kupata faida ya mambo yanayohusiana na somo. Lakini katika masala haya tulikuwa tumefikia katika mlango wa eda na aina zake, eda na aina zake. Tukaanza na namna ya kwanza ya iddatul mutallaqati allati tahidu, alafu tukaja iddatul mutallaqati allati la tahidu likibari sinniha au sigharihi, na tukaja katika mlango wa iddatul mutallaqati alhamili, na tukawa tunatakiwa tuanze iddatul mutallaqati allati tahidu wanqata haidhuha lisababi ma'rufin au ghairi ma'rufin. Hapo ndipo tulipofikia, lakini kwa faida tu tungeanza na mada ya juu yake hapa, aina ya tatu ya eda ambayo ni iddatul mutallaqati alhamili, eda anayotakiwa kukaa mwanamke mjamzito. Eda anayotakiwa kukaa mwanamke mjamzito, eda kwa lugha iliyozoeleka Kiswahili. Ikiwa kama mama wa Kiislamu, mke wa mtu, atapatwa na moja ya sababu katika sababu zinazomsababisha mwanamke kukaa eda, na wakati huo akiwa ni mjamzito, basi kuna maelekezo yanayotolewa kwa mujibu wa sheria kwamba iddatul mutallaqati alhamili, eda ya mwanamke mjamzito, wahiya wad'u kamilin hamliha, nayo ni ule muda Ni kule kujifungua kwake tu. Mama mjamzito atakaa muda wa eda kwa namna atakavyokaa, lakini eda yake akiwa kama ni mjamzito na ikafikia hatua kujifungua ujauzito wake, basi eda yake inakuwa imeishia hapo. Hatokuwa sawa na huyu anayekaa eda hali ya kuwa bado anaona ada yake, hawala hawezi kuwa sawa na huyu ambaye anayekaa eda hali ya kuwa haoni ada yake. Yeye muda wake wa eda ni pale tu atapojifungua, basi na muda wake wa kukaa eda unakuwa umekwisha. Hurran au amatan, awe ni mwanamke muungwana au mjakazi. Maana tunaona kwenye hukumu zingine mwanamke muungwana hukumu yake ni tofauti na mwanamke mjakazi katika mambo mengine, lakini kwenye suala la eda katika hili wanashare hukumu moja, kwamba mwanamke akiwa mjamzito akawa amekaa eda ya kutengana na mumewe, ima kwa mume kufa au kwa mume kumpa talaka. Huku kutengana kuna mambo mawili, kuna kutengana kwa kufa, kuna kutengana kwa kupeana nini? Talaka. Sasa inawezekana kutengana kwake huyu mwanamke mjamzito na mume wake ima kumetokana na talaka au ima kumetokana na kufiwa. Sasa vyovyote itavyokuwa, kama mwanamke huyu atapewa talaka ya kuachwa na mumewe hali ya kuwa ni mjamzito, au atakuwa ameachana na mumewe kwa sababu ya kifo, basi ida yake ni kujifungua kwake. Ule muda anakuwa ameachika akiwa katika eda ya kuachwa hali ya kuwa ni mjamzito, basi atapojifungua eda yake inakuwa imekwisha. Na kama atakuwa ni eda ya kufiwa, basi kwa kufa tu kwa mume wake, na eda ya mama huyo itakuwa imekwisha. Kwa hiyo mwanamke muungwana na mjakazi katika hukumu hii wanashirikiana pamoja kwamba inawahusu wote wawili. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema katika Qur'ani tukufu katika Suratu Talaq aya ya 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulatul ahmali, na wale wanawake watakayekuwa wajawazito, ajalahunna, muda wao wa kukaa eda, ayadana hamlahunna, ni kujifungua hiyo mimba yao. Kwa hiyo kujifungua tu eda hakuna. Ni vizuri mambo haya yafahamike katika jamii, ili asijikute mtu akafanya jambo hili kuwa ni la ibada kumbe si la ibada, akafanya jambo hili kwamba ni la sheria kumbe sio la sheria, na lile la sheria akashindwa namna ya kushughulika nalo. Kwa hiyo mama wa Kiislamu anapokuwa ni mjamzito, wakati akiwa katika ujauzito pakatokea moja sababu za lazima za kutengana na mume wake, ima talaka au kifo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulatul ahmali, na wale wanawake wajawazito, ajalahunna, muda wao wa kukaa eda, ayadana hamlahunna, ni kule kujifungua kwao. Wakijifungua tu na muda wao wa kukaa eda unakuwa umekwisha. Aina ya nne ya ida anasema iddatul mutallaqati allati tahidu wa tanqati haidhuha lisababi ma'rufin au ghairi ma'rufin, ni eda anayotakiwa kukaa mwanamke ambaye bado anapata kuona ada yake ya kila mwezi, lakini wanqata haidhuha lisababi ma'rufin au ghairi ma'ruf, ikakatika ile eda yake, ada yake kwa sababu zinazofahamika au zisizofahamika. Mtu aliyokuwa anaingia ada yake siku 5, ameingia ada yake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ada ikakata, ndio maana yake hiyo. Sasa ikawa imekata kwa sababu zinazofahamika au zisizofahamika. Anasema fa in kana inqita'u haidhiha lisababi ma'rufin, ikiwa kama ukatika kwa hedhi yake kutatokana na sababu zinazofahamika, wadhalika karadhain, na mfano wa sababu hizo maarufu ni kama vile mwanamke kunyonyesha au maradhin au ugonjwa. Mara nyingi hutokea mama anapokuwa akinyonyesha, baada ya kujifungua, anapoanza kunyonyesha, basi wengi kati yao huwa wanakoma hedhi yao mpaka wanapoacha kunyonyesha. Tafiti zinaonyesha hivyo, mara nyingi hutokea hivyo. Au maradhin, au kwa maradhi tu ya ugonjwa tu wa aina yoyote utakosababisha ile ada yake ukatika, basi fa innaha tantadhiru audata alhaidhi, hakika mama huyu akitokewa na hali hii, yeye atatakiwa afanye subira, kusubiria kurejea kwa ile hedhi yake. Watataddu bihi, na kuhesabu. Wa intala zaman, na japo muda utakuwa mrefu zaidi, itabidi asubirie kurejea kwa eda yake au kurejea kwa ada yake, hata kama muda utakuwa ni mrefu zaidi. Badala ya kurejea ndani ya mwezi mmoja, ndani ya siku 15 akapata mrejesho, akakaa mwezi mzima mwingine zaidi ya ule muda ambao huwa anapishana, yeye atafanya subira mpaka asubirie muda huo. Wa in kana lisababi ghairi dhahirin, na ikiwa kama kukatika kwa damu hiyo kutakuwa ni kwa sababu zisizokuwa za wazi, i'taddat bisanatin, atakaa eda kwa muda wa mwaka mzima, yani 9 ashhurin, kwa muda wa miezi mingapi? 9. Mudat alhamli, kwa muda mwanamke anayekaa nini, kwa ule muda wa nini, wa ujauzito wa mwanamke wa miezi mingapi? 9. Wa thalathati ashhurin, na miezi 3, lilidda, kwa ajili ya kukaa eda. Wal amatu, na mwanamke mjakazi katika hili, ta'taddu bi 11 shahra, atakaa eda kwa muda miezi 11. Liqadai Umar bin Khattabi, kutokana na fatwa aliyetoa Umar bin Khattab radhiallahu anhu bihadha, kwa kutoa maelekezo haya baina al-ansar wal muhajirin, aliyetoa kwa maansari na muhajirin. Walam yunkirhu munkirun, na hakuna mtu yoyote katika masahaba aliyokanusha na kumpinga juu ya fatwa hii. Hayo ni maelekezo tunayapata kwa mujibu wa fatwa aliyotoa sahaba Mtume Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliyokuwa akitoa walipokuwa kipatwa na hali hii kina mama wa Kiansari pale Madina na Muhajirini walipokuwa kikutwa na hali za namna hii, basi Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akifutu masala hayo kwa maelekezo hayo, na alifutu masala haya hali ya kuwa maswahaba wengine wote wapo baadhi yao, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyempinga juu ya fatwa hii. Lakini aina nyingine ya ida ni iddatul mutawaffa anha zawjuha wa hiya lilhurrati arba'atu ashhurin wa ashara wa lilamati shahrani wa khamsu layali. Ayani iddatul mutawaffa anha zawjuha, ida ya mwanamke atakayefiwa na mumewe. Ikiwa kama mwanamke atafiwa na mumewe, basi wahiya lilhurrati, na hii ni hukumu kwa mwanamke huru muungwana. Anasema arba'atu ashhurin wa ashara, ida yake ni miezi 4 na siku 10. Mwanamke mwenye kufiwa na mumewe ambaye si mjamzito wala hatokani na hizo dosari za kuona siku au kutokuona siku kwa sababu zinazofahamika na zisizofahamika, akawa yupo tu, mume wake amekufa, hana ujauzito, lakini mzunguko wake wa ada upo kama kawaida. Kama ni muungwana, basi yeye anatakiwa akae eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Walilamati, na mwanamke mjakazi, shaharani, yeye atakaa eda ya miezi 2, atakaa eda ya miezi 2, wa khamsu layali, na siku 5, miezi 2 na siku 5. Mwanamke mjakazi akifiwa na mumewe, eda yake ni miezi 2 na siku 5. Mwanamke muungwana ni miezi 4 na siku 10. Mjakazi ni miezi 2 na siku 5. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani katika Suratul Baqara aya 234, Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kwamba na wale ambao walladhina, na wale ambao miongoni mwenu yutawaffawna, watafishwa, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wake zao, yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, watakaa kusubiria, kujitazamia, kujilinda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Haya ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanamke ambaye atafiwa na mumewe, basi ida yake ni miezi 4 na siku 10. Na aina nyingine ya ida anasema iddatul mustahadhati, ni ida anayotakiwa kukaa mwanamke ambaye hupatwa na ile damu ya ugonjwa zaidi ya inatoka zaidi ya muda wa nini wa ada yake. Unaweza kuta mtu anatoka anapata na ada yake kwa muda wa siku mpaka 15, siku mpaka 16, 17, yani kuanzia siku moja mpaka siku 15. Sheria nasema huu ni muda wa kawaida mzunguko wa nini wa ada kwa kina mama. Lakini ikifika tu 16, 17, 18 tayari huo ni ugonjwa, sio ada. Hakuna ada zaidi ya siku 15. Kwa hiyo mwanamke yote atakayekuwa anapata ile damu ya ugonjwa, mgonjwa, na akawa amepewa talaka au kafiwa na mumewe, anasema huyu iddatu mustahadhati, mwanamke alikaa hedha, wa hiya allati la yufariquha damu, ni yule ambaye damu haichani naye kila wakati, yeye yupo katika hali hiyo tu ya kutokwa na damu. Fa idha kana damuha yatamayazu an dami alhaidha an dami alistihadha, ikiwa kama damu yake inaweza kupambanuliwa, inapambanuka kwamba hii ni damu ya hedhi, hii hapa sio damu ya nini ya hedhi. Kama uwe akiwa na uwezo huo wa kupambanua, sasa damu yangu ya hedhi huwa hivi na hii inaendelea si hedhi, akiwa na uwezo huo wa kufahamu. Au kanat laha adatun taarifuha, au kama mwanamke huyu alikuwa na ada maalum anaijua yeye, kawaida ni siku 5 tu au kawaida ni siku 3 tu, ni ada aliyokuwa anaifahamu yeye. Fa innaha ta'taddu bil aqra'i, basi mwanamke huyu atatakiwa akae eda kwa mujibu wa qurui. Qurui ni kule kutaharika kwa nini? Kwa hedhi, ndio panaitwa nini? Qurui. Kwa hiyo atajitaharisha, atakaa eda kwa muda wa qurui 3 zile ambazo zinazofahamika kwa mwanamke wa kawaida katika eda. Wa in kana damuha ghaira mumayyizin, na ikiwa kama damu yake haina mpambanuo maalum wa kujua hii ni ya hedhi, hii ni ya ugonjwa, yeye akawa hafahamu chochote katika hilo. Wala adata laha, wala hana ada maalum ya kujua ada yake ni siku kadhaa kama walivyo wengine. Kamubtadiati i'taddati bil ashhuri thalatha ashhurin kal aisat, basi mwanamke huyo la adata laha wala adata laha, na wala akawa hana ile ada maalum ya kujua muda wa siku zake ni ngapi katika siku anazokaa. Kamubtadiati, kama yule mwanamke ambaye ndiyo kwanza anaanza kupata nini, wanasema kuvunja ungo, ile damu yake nini ya kwanza. Huyu mwanamke binti wa namna hii hawezi kujua imeanza itakaa kwa muda gani mpaka ifanye nini, mpaka ikatike. Na hata hivyo kisheria naambia bado haitaki kuhukumiwa kwamba huyu muda wake na siku 3 au 5 mpaka waone na mzunguko wa pili na mzunguko wa tatu vikifanana, basi hiyo ndio nini ada yake ya kila siku. Sasa inaweza kutokea mwanamke anafiwa, lakini katika kipindi ambacho hajui idadi ya muda wake ukaa hedhi huwa ni upi, lakini kaolewa, huyu anafanya nini? Anasema irtaddat bil ashhuri thalatha, atakaa eda yake kwa miezi 3 kama anavyokaa eda kal aisat, kama anakaa eda ile mama aliyokoma muda wake. Maana kina mama hawapatwi na ada ya milele, kuna umri fulani wakifikia inafanya nini, inakoma na kuwa hapati tena siku zake. Wasaghirati, na kama mtoto mdogo, wao huwa wanakaa miezi mingapi? 3. Sasa huyu ambaye aliyopatwa na hedhi ya damu ya ugonjwa, lakini akawa damu hiyo hana uwezo kupambanua hii ni ipi na hii ni ipi, na ikawa hajui ada yake huwa ni siku ngapi, sawa, huyu anatakiwa akae eda yake kwa mujibu wa zile tahara ngapi? Tahara 3.
Na ikiwa damu yake haina mpambanuo maalum na wala haina ada maalum, kama vile mwanamke anayeanza, basi huyu eda yake itafanana na yule mama aliyokoma, eda yake itafanana na binti ambaye hajaanza kuingia katika ada. Haya ni maelezo. Wa hadha alhukmu, na hii hukmu, na hukumu hii iliyotoka katika mama wa design hii, muqisan ala hukmiha fi sala, imechukuliwa katika ilmu alqiyasi kwa mujibu wa hukumu yake inayotakiwa katika nini? Katika swala, si lazima aswali, basi hukumu ile ile inayomhukumu katika kipindi cha kutakiwa ni muda gani aswali na muda gani asiswali. Tunamzungumzia huyu ni yule mama ambaye hana eti mwezi mmoja au siku kadhaa za kuhesabika, yeye miezi mitatu, minne, mitano, sita, mwaka mzima yeye yupo katika mzunguko huo tu. Huyu ndiye anayezungumziwa. Nafikiri tumeelewana vizuri, asije akachanganywa habari. Anayezungumzwa hapa ni hiya allati la tufariquha damu, ni yule ambaye haachani na damu, yeye maisha yake yote tu anafanya nini? Anatoka na damu. Huyu ndio anayezungumziwa habari hizi. Jambo lingine ni iddatu man ghaba anha zawjuha, ni eda anayotakiwa kukaa mwanamke ambaye mume wake amepotea, mume wake hajulikani yuko wapi. Kuna mtu huwa anaondoka mwezi mmoja, miwili, mitatu, mara akarudi, bwana vipi? Ah, nilikuwa machimboni bwana, kulikuwa hakuna mtandao. Haya, anaendelea na maisha yake. Lakini sasa tunazungumza hapa ni iddatu man ghaba anha zawjuha, ni eda ya mwanamke ambaye mume wake amepotea, hajulikani yuko wapi. Walam yurafu masiruhu min hayatin au mamati au mautin, ikawa haifahamiki huko alipo kwamba mwendelezo wake katika maisha yake, je, yu hai au amekufa? Ameolewa mwanamke kakaa na mume wake, alafu mara mimi natoka nenda mara moja mara fulani, mwanaume anaondoka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mwaka, mwaka na nusu, hakuna barua, hakuna simu, hakuna salamu ya aina yoyote. Mke hajui mume wangu bado yupo hai au amekufa. Ndugu jamaa hawajui ndugu yangu, ndugu yetu yupo hai au amekufa. Baba hajui mwanangu yupo hai au amekufa. Mama hajui mwanangu yupo hai au amekufa. Ikitokea hali ya namna hii, fa innaha tantadhiru arba'a sanawatin, mwanamke huyu anatakiwa asubiri bila kuchukua hatua yoyote ya kukaa eda kwa muda miaka mingapi? 4. Akae kwa muda wa miaka 4. Min yaumi inqita'i khabarihi, hiyo miaka 4 inahesabia kuanzia siku ambayo imetoweka kufahamika mahala alipo. Maana kuna ile tunasikia yupo Kahama, tunasikia yuko Lindi, tumesikia yuko Kenya, mara haijulikani tena yuko wapi. Kuanzia hapo mwanamke anatakiwa akae miaka 4, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukiisha wa nne anakaa sasa nini? Eda. Ukifika tu mwaka wa nne anakaa eda. Ndipo asema thumma ta'tadu iddata wafatin arba'ata ashhurin wa ashara, atatakiwa akae ile eda nini ya kufiwa. Mwanaume amepotea, mawasiliano hakuna, hajulikani yupo hai, hajulikani amekufa, atakaa kwa muda miaka mingapi? 4. Mwanamke huyu miaka 4 anakaa anasubiria kufuatilia, je, mume atarudi au tutasikia yuko wapi? Kuna kipindi fulani tulisikia kwa Tabora, tukasikia tena yupo Mara, mara tukasikia yuko Morogoro, mara haijulikani tena. Baada ya Morogoro haikujulikana tena yuko wapi. Akae miaka 4. Ikiisha hiyo miaka 4, thumma ta'tadu iddata wafatin, kisha itabidi akae eda ya kufiwa arba'ata ashhurin wa ashara, nayo eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Eda ina hikma zake kama ulivyosoma huko nyuma, lakini kama hapa mwanamke amekaa miaka 4 yuko mbali na mumewe, alafu baada ya muda kwisha anaambiwa baada ya miaka 4 kwisha na kutokujua habari zake kwamba yu hai amekufa, anatakiwa akae rasmi eda miezi ngapi? 4 na siku 10. Akishakaa eda miezi 4 na siku 10, maana yake tayari habari za uhalali wa yule bwana zinakuwa zimefanya nini? Zimekwisha. Hizo ndio aina za nini? Za eda. Aina nyingine ya eda wanasema pa aina ya tano, wanasema tadakhulul idadi, ni ule mwingiliano wa nini? Wa eda. Hili nalo lifahamike pamoja na uchambuzi wa hili moja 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 moja, lakini pia kuna mwingiliano hutokea, mwingiliano wa nini? Wa eda. Ndio asema patadakhulul idadi, mwingiliano wa eda. Qad tadakhalu al-idadu wa dhalika fi mayali, kwa hakika kuna mwingiliano umeshatokea kuingiliana kwa nini? Kwa eda, na hili kama haya yafuatayo. Kwanza anasema mutallaqatun i'taddat bilhaidhi fahadat haidatan au haidataini thumma aysat min alhaidhi fa innaha tantaqilu ila al-i'tidadi bil ashhuri fata'taddu thalathata ashhuri. Mwingiliano wa eda wa kwanza, aina mwingiliano wa kwanza ni hii, mutallaqatun i'taddat bil haidhi, yule mwanamke anayepewa talaka na akakaa eda yake anakaa eda kwa mujibu wa nini? Wa hedhi, zile hedhi zake, si ndio kawaida nilivyosoma huko nyuma. Fahadat haidatan, akiwa ameachana na mumewe akawa amepata hedhi ya kwanza, au haidhataini, au akapata hedhi mbili. Yupo katika eda ya kuachwa akapata hedhi ya kwanza, halafu akapata na hedhi ya pili. Thumma aisat min alhaidhi, alivyoingia tu ile hedhi ya pili, wakati anakwenda kwenye ile hedhi ya tatu, ile damu ile hedhi fanya nini? Ikakoma, ndio ikawa muda wake wa kukoma hedhi yake. Maana yake ni kwamba si haiwezi kufanya nini? Kuendelea. Sasa ikitokea mazingira namna hii kwa mwanamke wa namna hiyo, akakoma hedhi yake wakati akiwa amekaa kwenye eda ya kuachwa, fa innaha tantakilu ila al-i'tidadi bil ashhuri, kwa hakika mwanamke huyo ida yake itabadilika kutoka kwenye eda ya mwezi kwa mwezi na kuja kwenye eda nini? Ya bil ashhuri, eda ya nini? Ya miezi kamilifu. Fatahtadu thalathata ashhuri, yeye atakaa eda ya miezi mingapi? Miezi mitatu. Kulikuwa kuna ile thalathatu qurui ya mtu mwenye kuona kila mwezi. Sasa huyu kaona mwezi wa kwanza, akaona mwezi wa pili, alafu ikawa ndio imekata jumla. Sasa huyu mwanamke eda yake Kwa kuingiliana na tukio hili, alikuwa amalize eda yake kwa tahara mbili, lakini akiwa katika tahara ya pili anakwenda tahara ya tatu akakoma. Sasa huyu mtu anaambiwa aunganishe, iwe ni miezi mingapi? Mitatu. Ndio maelezo yanasema hapa. Pakiingiliana tu hali hiyo, basi inabidi mwanamke afanye nini? Akae eda ya miezi mitatu. Ile ya tahara inakuwa imekoma kwa sababu sasa haipo kwenye hali ile, anakuja kwenye hali hii iliyopo sasa ya hakika. Nafikiri tumeelewana vizuri. Au nitakuwa nimeruka? Tuko sawa? Ya kwanza, mutallaqatun talaqan raj'iyya, ndio hapo. Na mimi nilikuwa nimesoma ngapi? Ya pili. Mutallaqatun talaqan raj'iyya, kwanza ni yule mwanamke anayepewa talaka rejea. Mata mutalliqha, akafa yule mume wake. Mwanamke amekaa talaka, amepewa talaka, talaka rejea, akiwa ndani ya talaka, muda wa talaka haujaisha, mata mutalliqha, yule muachaji ambaye ni mume wake afanya nini? Akafa kabla hii eda haijafanya nini? Haijaisha. Athnaa iddatiha, tena amekufa katika kipindi kile ambacho yumo ndani ya nini? Ndani ya eda. Fa innaha tantaqilu min atalaqi ila iddati wafati, kwa hakika mwanamke huyo ile eda aliyokuwa ikikaa kwanza ya kuachwa itahama kutoka kwenye utaratibu wake ule wa kukaa thalathatu qurui, ambao ni eda nini ya kuachwa, ila iddati wafati, itahamia kuja kwenye eda nini ya kuachwa. Faiddatu arba'ata ashhurin wa ashra, na hiyo eda yenyewe ni miezi 4 na siku 10, mi yaumi wafati mutaliqha, tangu siku aliyokufa mume wake. Lianna raj'iyata laha hukmu zawja, kwani talaka rejea kwa mwanamke ina hukumu ya nini? Ya mume. Sawa, ni hukumu ya mke. Mwanamke anapokuwa imeachwa talaka rejea, bado yumo ndani ya ngome ya nini? Ya mke. Kwa hiyo anapewa masurufu yake, kila kitu, kila kitu, kasoro jambo moja tu. Bikhilafi albain, huyu mwanamke anayepewa talaka rejea ni tofauti na yule anayepewa talaka bain, ile talaka ngapi? Talaka tatu ya kuto kurejewa tena. Fala tantakhilu iddatuha, huyu ida yake haiwezi kuhama. Idh raj'atu warithatun, kwani mwanamke anayeachwa talaka rejea huwa ni mrithi, anayerithi. Mwanamke akiachwa talaka rejea, mume akafa kabla mwanamke eda yake haijaisha, mwanamke huyo anamrithi nani? Mume wake. Walbainu la irtha laha, na yule mwanamke anayepewa talaka bain ya kutorejewa, yule huwa hana haki ya nini? Ya kurithi. Sasa huyu kwa kuwa ana haki ya kurithi na ni talaka rejea, anapokuwa amepewa talaka, basi kabla eda haijaisha mume anakufa. Tunazungumzia mwingiliano wa nini? Wa eda. Kuna eda ya kuachwa, kuna eda ya kufiwa. Sasa mtu mmoja anapatwa na mambo mawili kwa wakati mmoja, wakati huo ana eda ya kuachwa na wakati huo katika eda nini? Ya kufiwa. Mwingiliano wa nini? Wa eda. Sasa sheria inasema nini kama patatokea mazingira ya huyu mama kuwa na mwingiliano wa eda mbili kwa wakati mmoja? Ndio haya yanayozungumzwa.
Sasa nasema ikiwa kama mutallaqatun talaqan raj'iyya mata mutalliqaha athnaa iddatiha fa innaha tantaqilu min at-talaqi ila iddati al-wafati, ikiwa kama mwanamke atakuwa yupo katika talaka rejea, muda wake wa kukaa eda haujakwisha, halafu akiwa katika kipindi cha kukaa eda mume aliyompa talaka naye akafanya nini? Akafishwa wakati eda ya kwanza haijaisha. Sasa ndio nasema ikitokea hali hiyo, basi eda hiyo itahama. Ile eda ya talaka automatic inatoka kwenye eda ya kuachwa inahamia kwenye eda nini? Ya kufiwa, ambayo mama huyu atatakiwa akae miezi 4 na siku 10 bila kujali amekaa ameshamaliza tahara ngapi huko, automatic inafanya nini? Inahama. Kwa sababu gani? Lianna arraj'iyatu laha hukmu zawja, kwani mwanamke anayepewa talaka rejea bado yupo katika hukumu ya mke. Mwanamke aliyopo katika talaka rejea bado yupo katika hukumu ya nani? Ya mke. Bikhilafi albain, tofauti na yule mwanamke ambaye aliacha talaka ngapi? Talaka tatu. Fala tantakilu iddatuha, huyo mama eda yake aliyoacha eda ile talaqatul bain, eda yake haiwezi kuhama wakati anakaa ile eda ya kutorejewa na yule mume wake, hata kama atakufa ndio imetoka hiyo, hawezi fanya nini? Kumrejea. Idhil raj'iyatun warithatun, kwani mwanamke aliyopewa talaka rejea huwa ni mrithi anapofiwa na mume wake aliyompa talaka kabla ya muda eda kufanya nini? Kwisha. Walbainu la irtha laha, na mwanamke aliyopewa talaka bain hana urithi kutoka kwa mumewe. Hilo lifahamike na huwa linatokea katika majumba yetu na katika familia zetu, watu wanakosa mwelekeo, matokeo yake dhulma kubwa inapitika hapo katikati. Kuna wanawake wengine wanatolewa katika hukumu ya kupewa haki zao eti kwa sababu mume wake alikuwa ameshamwacha. Alimuacha kwa muda gani na alimuacha talaka ipi? Lazima unaposimamia hoja hiyo ujue unasimamia hoja ipi. Na hiyo ya pili ndio tuliosoma, mutallaqatun taddat bilhaidhi fahadat haidatan au haidatayn, au ikatokea mwanamke aliyopewa talaka akiwa ameshapata mzunguko wa tahara moja, ile hedhi moja au hedhi mbili, ameachika, na katika kuachika kwake akawa amepata hedhi moja au hedhi mbili. Thumma aisat, kisha mwanamke huyo kumbe amefikia kwenye ule ukomo wa kutoendelea kuona nini siku zake, muda wa kukoma ukawa umefika. Sasa kama muda ukomo utakuwa umefika, aisat min alhaidhi, koma kutoka hedhi, fa innaha tantakilu ila al-i'tidadi bil ashhuri, hiyo eda yake itahama kutoka kwenye ile thalathat qurui, tahara tatu, ije kwenye idadi ya nini, ya miezi mitatu mfululizo, bila kuzingatia kuonekana kwa nini kwa siku zake. Fatatadu thalathat ashhurin, atakaa mwanamke huyu eda yake kwa muda wa miezi mitatu. Jambo lingine katika mwingiliano wa eda, hata tunazungumza sasa ni ule mwingiliano wa nini wa eda. Mtu yupo kwenye eda hii na inatokea eda nyingine. Hii ya kwanza ni hiyo ya mtu kapewa talaka rejea, muda haujakwisha, mume anakufa. Hii ya pili ni yule ambaye bado anapata nini, mzunguko wa hedhi yake, akafanikiwa kupata hedhi ya kwanza, akapata hedhi ya pili, alafu akakoma. Sawa. Huyu watatu yasema ni mutallaqatun saghiratun, ni Mama aliyopewa talaka hali ya kuwa binti mdogo, mutallaqatun, binti mdogo, saghiratun, mutallaqatun saghiratun, binti mdogo aliyopewa talaka, lam tahid bado, akamepewa talaka hali ya kuwa haja ni mke wa mtu, lakini ule muda kwanza kuona nini hedhi yake ukawa haujafika. Tulie kuzungumzia kipindi fulani inakuwaje. Kuna maeneo mengine, kwanza hakuna dini yoyote duniani inayozungumzia umri wa ndoa. Mtu anatakiwa aoe akiwa na miaka mingapi, aolewe akiwa na miaka mingapi, hiyo hakuna. Ila sheria za haki za kibinadamu ndio mfano nini imepanga. Sawa, haki za nini za kibinadamu ndio imepanga. Lakini vitabu vya dini ukitafuta Bible, ukitafuta kwenye Qur'ani, hukuti ni umri gani wa mtu anatakiwa aoe na umri gani mwanamke anatakiwa ndio afanye nini, aolewe. Hilo jambo halipo. Lakini mtu anaolewa kwa mujibu wa utashi. Ndio maana hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 13 mpaka 15 ataolewa binti kwa idhini ya wazazi. Kuanzia hapo ataolewa kwa idhini yake yeye mwenyewe, ameshakuwa mtu mkubwa. Miaka 18 ni mtu mkubwa. Miaka si 13 15 ni kwa amri ya nani? Ya mzazi. Na wao walizingatia kwamba nukuu ya wenye dini, serikali haina dini, lakini wana uraia wana nini? Wana dini. Sasa wewe serikali umeshasema huna dini, utaendaje kuwa kikwazo kwenye imani za watu? Bila shaka walikaa na wanazuoni kipindi hicho wa pande zote, wakazungumzia kitu kama hicho. Mtu anaweza akaoa akamwacha binti huyo kwao katika malezi mpaka atapofikia umri wa nini wa kuweza kuwajibika na mambo nini ya ujumba. Hilo jambo Kiislamu linaruhusiwa, ukamuoa mtu. Na zamani anasema mababu zetu kwa babu zetu kina mama walikuwa wachache sana duniani. Kwa hiyo tunasikia, sijui ni kweli, wazee watuambia, labda wana habari nzuri zaidi, kwamba ilifikia hatua mama akiwa mjamzito, familia inaenda kuweka booking kabisa, bwana, sisi tunakuja kuweka booking hapa, kama atakayezaliwa akiwa ni mwanamke basi atakuwa ni mke wa mwanetu fulani, kama atakuwa ni mtoto wa kiume basi atakuwa nani? Ndugu yetu. Nafikiri ilikuwa hivyo wazee. Ni kutokana na uhaba wa kina mama. Kwa hiyo ilikuwa inalazimika watu kuoa mapema kwa ajili ya kuweka kiziwizi binti huyu asije akaolewa tena na mtu mwingine enzi hizo. Sasa upo uwezekano wa mtu kuolewa hali ya kuwa hajaanza kupata kuona mzunguko wake wa ada kila mwezi. Sasa ikitokea mwanamke wa namna hii anatakiwa kukaa eda, tupo namba ngapi huko? Namba 3. Mutallaqatun saghiratun lam tahid ba'du, mama aliyopewa talaka akiwa bado mtoto mdogo na akawa bado hajaanza kupata na hedhi. Lakini pia tuzungumze hata kitaalamu, wanajua kwamba leo hii watu wakizungumza kuhusu hedhi utasikia wanasema mtoto anaanza kuona hedhi kuanzia miaka 10 na ngapi? 15 na kuendelea. Sawa? Lakini vitabu vinasema hutokea kuanzia miaka mingapi? 9 na kuendelea hutokea. Kwa hiyo mazingira kama haya na hali kama hii inaweza ikatokea ya binti kuolewa katika muda ambao hajaanza kuona mzunguko wake, au kabiratun aisatun idda, au kabiratun aisatun, au akali mwanamke mkubwa ambaye amekwisha koma muda wake wa kupata hedhi. Itaddat bil ashhurin, mwanamke huyu atakaa eda yake kwa mnasaba wa miezi ile, miezi mingapi? Mitatu. Falamma madha shahrun au shahrani, nazama itapoonekana umeshapita mwezi mmoja, huyu ambaye hajaanza kupata nini hedhi, baada ya kukaa tu mwezi mmoja au shahrani au miezi miwili, min iddatiha, ya eda yake, raat dam, mara ghafla akaona nini, damu imeanza. Ikitokea hali ya namna hiyo, fa innaha tantaqilu, eda ya mama huyu itahama kutoka kwenye miezi mingapi? Mitatu. Min al-i'tidadi bil ashhuri, kutoka kwenye eda ya kukaa miezi mitatu, ila al-i'tidadi bil haidhi, kuhamia kwenye eda nini ya tahara tatu za nini za hedhi. Si atakuwa sasa kuona hapo, itahama kutoka katika mazingira hayo. Fahadha fima idha lam yatimu al-iddata bil ashhuri, na hili ikiwa kama itakuja kutokea ikawa haikutumia eda kwa mujibu wa miezi na hali ikawa imejitokeza. Ama idha tammat al-idda, ama kama eda itakwisha, thumma jaaha alhaidhu, kisha hedhi ikaja baada ya eda kwisha, fala ibrata bihi, hakuna mazingatio yoyote katika hilo. Idh iddatuha qad intahat, kwani eda yake binti huyu itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo huyu naye pia izingatiwe ikitokea kuolewa na kuachika binti ambaye hajapata kuona siku zake, moja kwa moja eda yake ni miezi mingapi? Mitatu. Ikija kutokea katika mwezi wa pili wa eda yake akaanza kupata hedhi, ile hedhi inahama kutoka kwenye miezi mitatu kuja kwenye nini? Kwenye mzunguko wa nini? Wa kawaida. Na kama eda itakwisha halafu damu ikaja kutoka baada ya kuwa eda imekwisha, hapo hazingatiwi. Labda imetoka ya hawezi na kuanza wanafanya nini, na kwa imeishia hapo. Naona muda umekwisha, muda khatibu kwenda kwa ajili ya khutba. Labda tumalizeni moja. Khatibu nani? Khatibu si tumalizeni moja, ataibana khatibu khutba yake. Ila mwisho, mutallaqatun sharati fil iddati, ni huu mwanamke aliyotalikiwa lakini akawa ameanza kuingia katika eda bil ashhuri, tena eda yenyewe inakuwa ni eda nini ya miezi, au al aqra'i, au ikawa ni ile eda ya tahara tatu. Wa athnaa dhalika, na katika kipindi ambacho yupo katika eda, dhahara laha hamlun, ikadhihirika kwamba mwanamke huyu ana nini, ni mjamzito. Fa innaha tantaqilu ila al-i'tidad biwadhi al-hamli, kwa hakika mwanamke huyu ikija kudhihirika kuwa ni mjamzito, basi ile eda yake itahama kutoka kwenye tahara hii ya miezi na tahara hii ya tahara tatu na kuhamia katika eda ya mtu kujifungua. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, wa ulatul ahmali ajalahunna an yadana hamlahunna, na wale wanawake watakaokuwa ni wajawazito, basi muda wao wa kukaa eda utakuwa ni muda wa kujifungua kwao. Maana yake ni kwamba kama mama imedhihirika ni mjamzito, huyu bwana amekufa wiki iliyopita, huyu mama njia ya kwanza, mama alikuwa mjamzito, mume kafa. Huyu bwana amekufa usiku kwa mkia Alhamisi, kwa mkia nini, Ijumaa. Mida kama hii mama anafanya nini? Anajifungua. Maana yake mama huyo hana nini? Hana eda kwa mujibu wa sheria. Eda yake ni nini? Kwa sababu eda inaanzia pale tunapokufa nani? Mfaji. Ili jambo tulikatishe, lina maelezo mapana, tutakuja kulimalizia inshallah wiki ijayo tukiwa hai na salama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in